Ndiyo, umfahamu vizuri, umwangalie kwamba umekaa na mtu wa aina gani. Je, kuna ulazima wa kutunza pochi yangu au kuna ulazima wa kuweka simu yangu vizuri? Body language inasemaje? Umekaa na mtu sahihi? Au hata tukisema tuombe inabidi ushike na vitu vyako unanena navyo kwa lugha na kapochi kako. Hatupendi kusikia yale matangazo, simu yangu sijui imeendaje. Mwambie jirani yako hapa ni mjini. Bwana Yesu asifiwe. Na wajasiriamali hawakosekani. Wewe unazama kiroho, yeye anazama kwenye pochi. Kila mmoja anakozama. Lakini tunashukuru Mungu, tangu tumeanza ni wapendwa watupu tunakusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hatujapata tangazo la mtu kuibiwa au mtu kuchukuliwa kitu chake, ingawa najua kumwibia Mchaga ufanye kazi kweli. Anajua kutunza mali zake. Hata nyimbo zao unasikia mkiimba zile nani, mnashikana mikono, asija kaonekana mtu anamsachi mwenzake mfukoni. Kwa wanashikana mikono kama wanapendana, kumbe wanalinda mali. Wachaga. Tuyache hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane namna hii. Amen. Wangapi wanatamani semina hii irudi tena? Unatamani tuje tuwe na semina tena? Umeuona mkono wa jirani yako? Mwambie, lakini semina ni gharama. Utaziweza? Maana wengine wanaenjoy tu hayo mafundisho, hawajui kwamba kuna gharama. Huyu mhubiri anayehubiri hapa hakupita kwenye ungo, wala sikwenda kwenye basi kumwambia naenda kuhubiri, oh haleluya, nipe siti. Walisema hizo haleluya peleka madhabahuni, tunaomba nauli. Wala huko tulikolala huko njiani hawakusema ah, wewe ni mchungaji, alala kwenye chumba cha watumishi hapo. Bahati mbaya sana, wakati Yesu anaondoka hakutuachia ndege za kutembelea watumishi. Kwa hiyo hizo ndege tunazikatia tiketi. Amen. Sasa nauliza tena, wangapi wanataka turudi tena? Kwa hiyo umeshajua kwamba kuna gharama na uko tayari kuzibeba. Na leo kule mwishoni tutagawa bahasha, maana tunawasubiri ambao hawajafika. Kule mwishoni tutagawa bahasha ili kusapoti semina hii na huduma hii. Sasa wangapi watakuwa tayari kuchukua hizo bahasha kule mwishoni? Mikono ni mingi, sijui kama bahasha zitatosha. Au ukifika wakati wa kugawa watu wengine wataingia mitini. Kwa sababu kuna wengi, napokea message zenu nyingi kwamba mnabarikiwa sana na huduma tunayoifanya. Tunaweka mahubiri kwenye mitandao, tunafundisha sehemu mbalimbali, mnasema tunabarikiwa sana. Sasa nimekuja mwenyewe. Huenda simu yako ilikuwa inashindwa kutuma salio kusapoti huduma yangu. Sasa leo nimekuja mwenyewe. Uko tayari kunibariki? Uko tayari kusapoti huduma hii? Au unabarikiwa tu kwenye mitandao? Haleluya, Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, tunabarikiwa sana. Sasa nafikiri hizo message zako nitakusanya nipeleke Voda. Kama unabarikiwa, onyesha basi kwamba unabarikiwa. Amen. Ndio wanasema usione vinaelea, ujue vimefanyaje? Vimeundwa. Yaani ukiona mhubiri mahali popote, ujue ziko gharama. Na gharama nyingine mnatupa nyie. Yasingekuwa macho yenu, hata gharama zingine tungepunguza. Kwa nafikiri tunapenda kuvaa hizi suti, si ni kwa ajili yenu? Tukivaa t-shirt na jinsi mnasema muhuni. Haya, sasa nikanunue suti 300,000, laki ngapi? Unanichangia. Yaani mnataka tuonekane vizuri, msijue kwamba mnatupa gharama. Tukivaa t-shirt na jinsi, muhuni kabisa huyo, hata sio mtumishi. Mtumishi anakula suti. Sasa hiyo suti naenda kuchukua bure. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wake mimi nawaambiaga live tu. Ukichukia una matatizo yako. Tusome waraka wa kwanza wa Petro. Ile mistari ambayo tulisoma jana hatukuielezea.
Nataka tuifafanue kidogo leo na kesho na mpaka tutakapokuwa tukiahirisha Jumapili. Jumapili tutaahirisha kwa sababu tutarudi tena kuja kumalizia somo letu. Amen. Si mmesema nirudi tena? Kama mlikuwa mnabipu, mimi nimepokea. Tutakuja tena. Sio lazima tuje kwenye viwanja hivi, tunaweza kuja kwenye viwanja vingine. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi hapa, jina la Bwana libarikiwe. Tukirudi Kingeleka, jina la Bwana libarikiwe. Tukirudi usharika ule mwingine mnaoitaje? Yes, huko huko Geza Ulole, tutakuja huko tuangalie tuone. Yawezekana tukafika huko pia, au sharika zingine na zingine. Sisi wengine tuko tayari mahali popote. Sio lazima watu wawe wengi namna hii. Hata kama kakanisa kana watu watano, hao hao tunawaangushia nondo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisema mimi nataka unipe semina mimi na familia na watoto, nitakuja wiki zima, gharama zako tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuhubiri wingi wa watu, tunahubiria mtu. Hata hapa sihubiri umati huu. Yawezekana we umati wote huu unakusindikiza wewe. Mimi nahubiria mtu, kwa sababu Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Amen. Haisemi watu, inasema mtu. Kwa hiyo mahali palipo na mtu, sisi tunaleta injili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alinikuta na ubiri kijijini, kamkutano watu wamekaa, watu hapo hawajazidi hata 20. Akasema, yani sisi tunakutafuta mjini, unasema nafasi zimejaa, kumbe unakuja kujaza watu 10 hapa. Nikasema hawa ni watu muhimu sana, kwa sababu makanisa mengi ya mjini watu mlionao sio wa kwenu, walitoka vijijini. Walipokata shauri vijijini, huku mjini mnakuja kupokea tu. Makanisa ya mjini mnavuna msivyopanda. Yaani watu walishahubiriwa kijijini, wakishapata hela wanakuja mjini, nyie kazi kuwasomea tu matangazo. Hamjui kwamba wengine tuliwahubiria vilabuni, wamerudi huku ni Wakristo, wamekuja huku ni wazee wa kanisa, wanaimba kwaya. Unamwambia tuchagua kwaya mojawapo. Uliwahi kumfundisha sauti? Alifundishwa huko kijijini. Amen. Ndio maana niko nawaambia wachungaji, siku moja tulikuwa na semina wachungaji, nikasema wachungaji wa mjini muwage na huruma. Watu wote wenye hela wamekimbia vijijini, wamekuja mjini. Sasa na nyie muwe mnawaalika wachungaji wa vijijini waje kuchukua hela zao. Wakihubiri wawekeeni sahani, wakihubiri wawekeeni fedha za kutosha, maana wote wenye hela walishahamia mjini. Muulize jirani yako, umezaliwa wapi? Wangapi wametokea kijijini? Unaona wote. Hey. Kwa hiyo aliyezaliwa hapa mjini hapa, ambaye hapa ndio kwao, punga mikono. Watano. Kwenye wote ni wa vijijini. Mmekimbia na hela kule, mko nazo hapa. Ndio mnajenga magorofa huku, mnafanya maendeleo kule kijijini mlikotoka. Hivi wao kuna wakati mnaendaga pia kuchangia? Muulize jirani yako, mara ya mwisho kupeleka mabati kijijini kwenu lini? Ndio nimeanza semina hivi. Maana wengi mkishafika mjini mnasahau kule vijijini kule. Sasa nawapa homework. Kila mmoja kijijini kwao muandae mikutano. Mwaka kesho nitakuja. Mnabadilika sura, hamtaki nije kijijini kwenu. Unajua wengine kwa nini wanaogopa kijijini? Hajajenga. Kijijini kuna tisha. Ukimkuta hapa mjini na nyumba tatu tatu, kijijini kwao mbavu za mbwa. Kijijini kwao kuna kajumba tu kamekaa mkao, kanawauliza wazee wake, ni waue leo au nisubiri mwakani? Kwa hiyo kumbuka kijijini mlikotokea. Amen. Haleluya. Mwe mnajiorganize, wahubiri wako wengi, mnasema jamani, sisi tumetingwa hapa mjini, lakini tunatuma mhubiri kijijini kwetu. Mnamtuma na nauli, Za kwenda na kurudi na vyakula kule, sisi kulala popote pale, sisi tuko tayari. Lakini nyie mko bize. Sasa kama mko bize, tuma wahubiri kijijini kwenu. Niliwaambia hapa jana ule mstari, asiyewajali wa nyumbani kwao ni mbaya kuliko nani? Ulienda kutafuta uko kitabu gani? Njoo uchukue 5,000 yako. Umemtamka vizuri, mpelekee mama pale. Hawezi kuja kwa heshima yake. Huwa heshimu. Hivi huwa mstari haukuhusu kweli? Mara ya mwisho kuandaa mikutano kijijini kwenu, unakumbuka? Muulize jirani yako asiangalie miti, naongea na yeye. Maana kuna watu wanajidai wako bize, hawanisikilizi. Nauliza, mara ya mwisho kuandaa mikutano kijijini kwenu, kanisani kwenu, kule ulikotokea kijijini ni lini? Anasemaje jirani yako? Eh? Hajawahi. Na wewe uliyesema hajawahi, na wewe, au Kiswahili kizuri useme hatujawahi. Wewe na jirani. Wangapi wanatamani kupeleka injili kijijini kwao? Kunyosha mkono ni kitu kingine. Lakini je, hili somo linaingia? Umeanza kuona uchungu wa kijijini kwenu? Huna habari kabisa. Hata hivi na hubiri unasema nianze tu. Jali watu wa nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ile mstari tuliyosoma jana inasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini nani? Wazee. Anasema na ninyi nyote jifungeni unini? Unyenyekevu, mpate kufanyaje? Kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tumesoma waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 5. Mstari wa 6 anasema basi nyenyekeeni chini ya nini? Chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkifanyaje? Mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Kwa maana yeye hufanyaje? Hujishughulisha sana kwa mambo. Haleluya. Leo nataka nianze pole pole, nifundishe kichungaji kidogo leo. Mumepigwa mawe inatosha. Leo nifundishe taratibu kichungaji. Kwa hiyo kaa mkao wa kusikiliza injili ambayo haitakuumiza sana. Kaa kwa kurelax. Kama ulipanga kukimbia, usikimbie. Leo nafundisha kichungaji. Wangapi wanatamani nifundishe kichungaji? Okay, kumbe mnataka mawe. Maana mnyoshi mkono. Wangapi wanataka mawe? Hai. Kumbe mmeanza kuyazoea, eh? Hamtamshtaki mchungaji kwa askofu kwamba alituletea mtu hapa alitubonda bonda. Sasa bahati nzuri mchunga askofu mwenyewe na yeye anatwanga injili ile ile. Sasa sijui mtakuwa mmepeleka kesi ya nyani, kesi ya ngedere kwa nyani. Sisi ni wale wale na baba askofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka nifundishe pole pole. Anasema pointi yangu hasa ambayo nataka nifundishe. Kumbuka nimeanza kujibu yale maswali mliokuwa mkijiuliza, ambayo ningeweka muda wa kukutana na watu wenye shida. Najua kitu ambacho mungekifanya ni kumshitaki mwenzako kwa vyovyote vile. Yaani ningetaka kwamba naomba nikutane na mtu mmoja mmoja, sema ukweli. Ungekuja kuniambia matatizo yako kwa mwenzako, ungeniambia matatizo ya mwenzako anavyokufanyia. Sasa na mimi wiki hii nimekwepa mashitaka.
Nimeona tujibizane juu kwa juu hapa hapa. Ndio maana kuna vitu nimevitambua ambavyo ni madhaifu ya mwenzako, mpaka na wewe ukawa unasema kwa kweli haya madhaifu ni ya mwenzangu. Lakini swali ambalo umekuwa ukisumbuka nalo, natokaje kwenye tatizo hili? Tunafanyaje sasa? Maana kuna vitu ambavyo vingine nimezungumza hata wewe mwenyewe umekosa amani, maana ndivyo ulivyo. Tumefichua madhaifu yako mengi na wewe umeyaona yako wazi. Sasa swali, mchungaji, nafanyaje? Natokaje? Familia yangu inaanzaje kuenjoy kuishi na mimi? Nifanyeje ili wenzangu wafurahie uwepo wangu mimi nikiwepo pale kwenye familia? Usipate tabu. Leo nakupa majibu. Amen. Amen. Ndio maana hapo ule mstari anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Hilo halina shida. Anasema naam, ninyi nyote jifungeni unini? Unyenyekevu. Jifungeni unyenyekevu mpate kufanya nini? Kuhudumiana kwenye familia. Maana yake kumbuka ule mstari mama unasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Sasa ili mkae pamoja kwa umoja, ile Zaburi 133, ili mkae kwa umoja lazima, Petro anasema jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu ndio wanaopewa neema. Kwa hiyo ili uweze kuishi sawasawa na familia yako kwa amani, ni lazima ujifunge kitu kinaitwa unyenyekevu. Mungu akikujalia akakupa unyenyekevu. Wale waliochukua DVD wanakumbuka nimejaribu kudefine unyenyekevu ni nini kwenye zile DVD. Tumesema unyenyekevu, yani mtu mnyenyekevu, maana kuna tofauti ya mnyenyekevu na mtu anayezubaa. Kuna tofauti ya kuzubaa na kunyenyekea. Amen. Mtu mmoja alikuwa anasema, huyu baba ni mnyenyekevu sana. Alikuwa anamsema mzee fulani hivi. Nikasema, unajua kwa nini tunasema huyo mzee ni mnyenyekevu? Kwa sababu kwanza ana hela, alafu ni mnyenyekevu. Unajua ukiwa masikini ni ngumu kujua unyenyekevu wako. Yaani masikini ukiwa mnyenyekevu tutasema amezubaa. Lakini mwenye fedha ni rahisi kujua ni mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu ni roho ambayo ikikaa ndani ya mtu, ziko tabia ambazo utaziona ndani ya huyo mtu. Mtu mnyenyekevu ni tofauti kabisa na mwenye kiburi. Amen. Mnyenyekevu ni mtu ambaye, ukitaka kudefine unyenyekevu ni nini? Mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni binadamu, ni mwanadamu mwenye mapungufu, anawahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Yaani anatambua kwamba yeye hajakamilika, ukamilifu wake unaletwa na wengine wanakuja kumkamilisha. Mnyenyekevu anajua pia anaishi na binadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu kwenye akili na fahamu zake anajua bila wengine yeye si kitu, na wao bila yeye na wao si kitu. Kwa hiyo kila mmoja anamtegemea mwenzake. Mnyenyekevu hana dharau za kudharau wengine, kwa sababu anajua bila wao hata yeye si kitu. Mimi leo mnaniita mhubiri kwa sababu mupo wasikilizaji.
Msingekuwepo mimi nisingeitwa mwalimu, nisingeitwa mhubiri. Uwepo wangu umetegemea nyie, na nyie mmekaa kwa kuwa niko hapa. Kwa hiyo hakuna wa maana katikati yetu, wote tunategemeana. Amen. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu ambaye anatambua uwepo wa wengine kwamba na wao ni wa muhimu kwenye maisha yake. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu ambaye anajua ana mapungufu yanahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Ndio maana nilikwambia hivi, hakuna mtu duniani anayejua kila kitu. Waliokuwepo kwenye ibada nilisema, je, uliwahi kumwona mtu ambaye amesomea kila kitu dunia hii? Chuo chochote utakachokwenda watakuuliza swali, unataka kuchukua somo gani? Masomo gani unataka kuchukua? Huwezi ukafika chuoni ukasema mimi nataka nisomee niwe mkandarasi, halafu niwe fundi mitambo, halafu niwe shefu, niwe mpishi, halafu nataka niwe mwanajeshi, halafu nataka pia niwe dereva, halafu pia nataka nisomee kupiga magitaa na keyboard vyombo, halafu pia nataka nisomee uchungaji, halafu pia niwe mwinjilisti, halafu pia niwe parishiweka, halafu wakati huo niwe kwaya, halafu wakati huo nataka nisomee manoti, halafu wakati huo nataka nisomee kujenga madaraja, halafu wakati huo nijifunze kuchonga mipini ya majembe, wakati huo nataka pia nijue jinsi ya hivi. Huyo registrar atakayekuwa anakusikiliza atakuwa na akili timamu? Atakachofanya ni kupiga simu getini. Tuliwaambia vichaa wasiingie huku, huyu amefikaje? Kwa sababu wewe huwezi kusomea kila kitu, vingine vya wengine. Amen. Unajua kwa nini Mungu amefanya hivyo? Ili kutudiscipline. Kila mmoja awe na watu wanaowanyenyekea. Kila mmoja kuwe na mahali unakopiga magoti. Kila mmoja kuwe na mahali unaposema naomba. Kila mmoja kuwe na mahali pa kusema nisaidie. Ndio maana kila mmoja ni muhitaji. Amen. Ndio. Kila mmoja ni muhitaji na kila mmoja ana ofisi yake ambayo anaheshimiwa. Hata yule mshona viatu pale chini ni ofisi yake. Ukipeleka viatu utapanga foleni. Hana haraka, anasema vingine hivi hapa, kaa hapo kwenye kafo. Hata kila mmoja kuna mahali ambako anapiga magoti, ananyenyekea. Ndio maana hakuna ambaye anajua kila kitu duniani. Kuna vingine wewe ni mshamba kweli kweli. Amen. Huwezi kujua kila kitu. Amen. Ukisema ni msomi, ni akili yako ndogo, elimu yako yani imeshika kaeneo kadogo, kwingine kote ni mshamba. Hata hawa tunaowaita maprofesa, hayo ni majina tu, haimaanishi kwenye kichwa chao wanajua kila kitu. Wengine hata kuchonga mpini wa jembe hajui. Ndio. Na bahati mbaya dunia hii ina appreciate vitu vya hovyo kuliko vitu vya maana. Hebu wewe angalia, aliyegundua kwamba mtu akifa nywele zinaota baada ya siku tatu, zinaendelea kuota, yaani vile vinavyootesha nywele havifi haraka, vinaendelea kuotesha. Aliyegundua anaitwa profesa. Aliyegundua mwiko wa kusongea ugali hajapewa cheo mpaka leo, ambacho ni practical kila siku, ambacho watu wanasongea hata leo. Wangapi mlikula ugali mchana? Ili mnajua aliyegundua mwiko mliosongea. Hivi nani profesa aliyegundua nywele zinaota na aliyegundua mwiko kwamba ukikoroga namna hii ugali unaiva? Nani alipaswa awe profesa? Huyu wa mwiko anaitwa fundi, eti yule profesa msomi anayegundua maiti zinazokwenda shimoni hazitusaidii. Sasa kama nywele zinaota, sisi tunasaidika nini?
Hii ndio dunia. Huyo aliyegundua samaki anapumua kwa kupitia nini? Huyo ndio msomi kweli. Hasa kupumua kwa samaki kunatusaidia nini kwenye maisha yetu ya kawaida? Aliyegundua ungo wa kupepetea kuchambulia mchele hajulikani, wa samaki ni mtaalamu. Yaani dunia hii inataka vitu vya hovyo hovyo ndio vinapewa heshima. Ndio maana angalia, hata wanaolipwa mishahara mikubwa ni wale ambao wanafanya kazi nyepesi. Wenye kazi ngumu mshahara wake ni mdogo. Ndio maana nenda hata kwenye mjenzi, mjenzi anayeweka tofali analipwa hela nyingi, mkoroga zege, mkoroga matope, anayebeba mpaka mnani mgongo na pinda, yeye anapokea hata robo ya mshahara wa mweka tofali, havifanani. Amen. Hii ndio dunia. Yaani mambo, ndio maana watu wanasoma sana ili akale rahisi. Anachokwepa ni kazi ngumu, kwa sababu kazi ngumu hailipwi. Kazi nyepesi ndio wanalipwa haraka. Amen. Haleluya. Wewe angalia, ukiona jirani yako amenona nona, anafanya kazi nyepesi. Ukiona huyo pembeni kakonda konda, anafanya kazi ngumu yenye maslahi kidogo. Yaani hii ndio dunia. Dunia hii ni ajabu. Amen. Ndio dunia. Lakini anyway, hatuwezi kubadilisha. Ndio staili ya maisha. Ndio maana watoto tunawahimiza soma ukale rahisi. Usiposoma utakula ngumu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukienda hata hospitali, madokta kazi yao ni kuelekeza tu. Hapo. Haya. Nesi anayehangaika kushoto kulia na visahani na visindano na nini, afu anahangaika mpaka anarudi miguu inauma. Kaangalia mshahara wake na wa dokta. Dokta aliweka tu vinani hapa, anaweka kwenye moyo. Oh, mapigo. Mapigo. Analipa sana. Yaani yeye ni kuangalia kwenye darubini. Oh, typhoid. Typhoid. Yule anayehangaika kwenye wodi, milango hii, kumilango hii, gawa midonge, fanya hiki, mshahara wake mdogo. Sasa nenda kwa mlinzi wa geti. Anang'ang'ana na mina nile, funga fungua, funga fungua. Wanampulizia mivumbi, funga fungua. Uliza mshahara wake. Bosi anapita hapo. Ah, fungua. Analipa milioni 5. Mlinzi 70,000. Dunia haina haki. Lakini kwa kukata rufaa unaenda wapi? Kwa sababu ili ukate rufaa unawakuta wale wale wanaokula vya dezo ndiko utakaotakiwa kushitaki. Kwa hiyo machozi ya samaki hayana leso. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu ambaye anajua mimi ni mwanadamu niliye na mapungufu na wahitaji wanadamu wengine waweze kunikamilisha. Ndio maana mimi niko hapa nafundisha haya mafundisho kukukamilisha, lakini na mimi wakati huo huo nakamilishwa. Amen. Kwa sababu huwezi kufua nguo bila na wewe kutakata. Ndio maana mtu akikuuliza unafanya nini, usiseme nafua nguo. Hicho sio Kiswahili. Kiswahili chenyewe ni mimi na nguo tunafuana kwenye dishi, kwa sababu hata zenyewe zinakufua mikono yako, na wewe unaanza kufua mikono haijatakata. Kadiri unavyofua ndivyo mikono yako inafanyaje. Sasa kwa nini unazionea nguo kwamba ndio zinatakata? Kwa hiyo kadiri ninavyohubiri ndivyo na mimi natakaswa. Yaani na mimi nasikia ujumbe unaonigusa. Kuna mhubiri mmoja aliwahi kuhubiri alafu akawa wa kwanza kukata shauri. Alipohubiri akasema, kwa ujumbe huu hata mimi siko salama.
Wenzangu ambao tunataka tukate shauri, mnifuate hapa. Akauita mtumishi mwingine awaongoze sala ya toba. Mhubiri alikuwa wa kwanza. Hiyo ndiyo injili, haibakizi mhubiri. Yaani injili ukihubiri kwa ufasaha inaitwa upanga, na upanga ukatao kuwili, maana yake kuanzia kwa mhubiri mpaka kwa wasikilizaji. Kwa hiyo jamaa akahubiri akasema, kwa ujumbe huu hata mimi mwenyewe siko salama, naomba wenzangu ambao hatuko salama twende pale watu waombee. Akapanga mstari, watu wakamshangaa. Sasa mhubiri anaokokaje? Upanga ukatao kuwili. Amen. Ndio maana Paulo kuna mahali alihubiri, ujumbe ulimgusa mpaka yeye mwenyewe akasema, nisije nikawahubiria wengine, mimi nikafanyaje? Nikakataliwa. Kwa nini? Kuna vitu vilimgusa. Wanasema aisifuye mvua. Hiyo mmalizie wenyewe, maana Kiswahili cha zamani sana. Haleluya. Aisifuye mvua. Nafuu mlio hariri imemnyeshea. Maana mkisema kile cha zamani sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ila msiwadanganye watoto wakajaza kule imemnyeshea, watambulia zio. Mkaandike ile ile ya zamani. Kwa hiyo kama Paulo alikuwa anaisifia Injili, ujue ilimshughulikia na yeye. Ndio maana naandika kwa Warumi anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu. Kwa nini? Kwa sababu Injili ilimshughulikia. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu ambaye anajua kwamba anaweza kupata msaada kutoka kwa wengine, sio yeye peke yake, anawategemea wengine. Na ndio maana Mungu akikupa moyo wa unyenyekevu kwenye familia, utawathamini na wenzako, kwa sababu wewe ni kiumbe mwenye mapungufu, unahitaji wenzako wakusaidie. Amen. Huwezi kuwa na kiburi. Kiburi kinatoka wapi? Kiburi kinaanzaje? Wakati unajua kuna vitu ambavyo wewe huviwezi bila msaada wa wenzako, na unajua unayo mapungufu. Nilikwambia wakati tunaendelea na semina hapa kwamba yako mapungufu mengine wewe huyajui. Ndio maana tunapofundisha hapa tunajaribu kuyafunua mapungufu yako ili ujue madhaifu ulionayo. Mungu akusaidie uwe na moyo wa unyenyekevu. Amen. Unasema sasa, mchungaji, mimi nitajueje ni mnyenyekevu? Nitajueje? Kwa sababu umetuambia unaweza ukawa umezubaa alafu kafikiri mnyenyekevu. Maana kunyenyekea sio kwamba mimi nitakuwa natembea hivi. Huko ni kuzubaa. Kunyenyekea ni kitu kingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni maisha, sio staili za kutembea. Ni maisha yako ya kila siku na namna gani una react katikati ya wenzako. Ni maisha. Ndio maana sifa za mnyenyekevu ziko rahisi. Sifa ya kwanza, mnyenyekevu anafikika kirahisi. Nikisema anafikika kirahisi, maana yake kila mmoja ana uwezo wa kumfikia. Maana yake kila mmoja ana uhuru wa kumwendea, anafikika kirahisi. Ni kama umewahi kukutana na baba ambaye hafikiki kirahisi na familia yake. Mama akihitaji mahitaji, nilikwambia hamfesi moja kwa moja, anapitia watoto. Maana baba hafikiki. Kuna sikia baba yenu anaondoka, sukari imeisha, mafuta, sabuni na nini, mwambi. Katoto kanamkimbilia baba, baba, mama amesema, amesema sukari ingine nimesahau. Baba anarudi kwa hasira, maana alikuwa ndo ametoka getini. We, eti nini? Hey, aka katoto akaja kwambia eti kamesahau, anaanza kukapiga katoto. Yaani kutokufikika kwa mzee ni makofi kwa mtoto.
Unajua kuna makofi watoto wanakula sio ya kwao. Wanafidia. Yaani mateso mama nayo yapata kwa mume wake, hasira zinaishia kwa watoto. Ndio maana unakuta mama anakapiga katoto anasema, yaani baba yenu anisumbue na nyie mnisumbue. Sasa vitoto vinajiuliza, kumbe baba anamsumbua mama, kwa hiyo sisi ndio tunapigwa kwa niaba ya baba. Kwa sababu baba hafikiki. Anasema huyu mtoto nimemwambia kwamba mafuta na sabuni, huyu mtoto. Wewe shuleni kwenyewe wamepewa masomo mawili, Kiswahili na hesabu. Wewe unamkandamiza sukari, sabuni, mafuta, si vitu gani? Hata shika masomo yote hayo unamuumiza mtoto, memory card bado ndogo. Lakini kwa nini anateseka? Kwa sababu baba hafikiki. Yaani mama hawezi kumwambia bwana na mahitaji 1 2 3. Kwenye familia ni tabu. Amen. Wanaume, unafikika? Mke wako ana uhuru na wewe au mpaka azunguke? Yaani anataka gauni, anasema hey, mama fulani alivaa gauni fulani kanisani, analinga nalo wakati gauni lenyewe 40,000. Yaani hapo ndo anafikisha taarifa kwa baba. Asema 40,000. Sio gharama. Analinga nalo utafikiri yani sisi hatuwezi kununua. Yaani yote hiyo anafikisha taarifa kwa baba asiyefikika. Hawezi kabisa. Yaani wamechoka na maharage mule ndani, walihitaji wale nyama kidogo. Anawaambia watoto hivi, kula tu maharage, kula. Mnafikiri nyama tutaitoa wapi? Kula. Tutoto tunakazana. Kwani nyama shilingi ngapi? Ndio, hata kama 8,000 mtunayo. Tunayo. Na wewe umekaa hapo pembeni. Unafikiri anawaambia watoto kumbe ni care off. Kwani kwa sababu baba ufikiki. Yaani mama hawezi kujieleza. Hawezi kusema naomba hiki, hawezi kusema nywele zime, yaani utaona shangaa tu anategea upo ndo anashikashika nywele sasa, zimefumuka. Watu wanavyonishangaa njiani. Wananiambia zimefumuka sana. Nasema sasa mnafikiri kusuka ni bure? Yaani yote hii anakufikishia message kwa mafumbo. Yaani mpaka mkao ongee kwa methali. Kwa sababu hufikiki. Amen. Wako wamama pia wasiofikika. Yaani baba anazunguka kuongea, hata kusema njaa, nasikia njaa, yaani anazunguka eti mama nani sijui saa ngapi. Sasa saa ina mahusiano gani na ugali? Mama anasema saa 8. Oh, saa 8. Oh, ndio maana. Ndio maana nini? Ubao, yani ndio maana. Yaani hawezi kusema mke wangu chakula. Hawezi kusema yani na baridi hii kudai maji ya moto paka zunguke. Yaani anasema baridi la leo mtu anaweza kulala bila kuoga kwa kweli. Sasa kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Baridi la leo. Baridi la leo hii. Ili baridi unaweza ukakwepa maji yakaanguka ukutani. Sasa kwani kwa hiyo ulitaka ya moto? Ya. Yangepatikana ingekuwa bora sana. Yaani hawezi kwa sababu kamama hakafikiki. Sasa hebu niambie, kama kudai maji ya moto anazunguka. Ndio tatizo la Wachaga. Yaani Wachaga akili nyingi. Yaani mnaenda na ambako mimi sijasema. Punguzeni akili Wachaga. Unajua kabila la Wachaga ndio maana tunawaogopa Tanzania. Ni kabila kakabila kadogo dogo kana akili. Sasa unaona mlikoenda sasa.
Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuongezea mahubiri ambayo mhubiri hajasema. Mimi nimesema tu kwamba kama kuomba maji ya moto anazunguka. Kwa hiyo kuna wamama hawafikiki kwa sababu moyo wa unyenyekevu haupo ndani yao. Unaogopa hata kumuomba kitu, unaogopa. Nauli zimekuishia, ndio nilikuwa namaanisha kwamba sasa nauli utaomba kama maji ya kuchemsha kwenye mkaa, unazunguka nauli ya safari. Si ndio itabidi ukanyage kwa miguu wakati kwenye pochi kuna hela. Amen. Haleluya. Kwa hiyo mnyenyekevu, sifa ya kwanza, anafikika kirahisi. Na ndio maana wanyenyekevu sana, akirudi nyuma ni rahisi kumfuatilia. Unajua kuna nyumba zingine mnatuma kwenda kufuatilia michango, mnaogopa hata kugonga mlango, maana hafikiki. Wanasema yule nani anakaa hapa, gonga. Yule anasema gonga wewe, gonga. Sasa anainuka nabii hapo hapo anasema nafikiri atakuwa hayupo. Sasa redio inalia ndani, atakuwa ameiacha inalia, atakuwa hayupo. Maana mtu hafikiki. Yaani kuna watu hata ukituma uende ukamuonye unapiga chenga. Ha, hili jambo aende mchungaji. Mchungaji na yeye anasema hili jambo inabidi wazee. Wazee nao wanasema hili la kichungaji. Yaani wanamkwepa kwa sababu ni Mkristo asiyefikika. Waulize wanakwaya kurekebisha mwimbaji ambaye anaimba flat alafu hafikiki. Inabidi mwalimu arekebishe sauti nzima. Utasikia hiyo ya tatu hapo, kaa sawa, hiyo ya tatu hapo. Wakati anamfahamu anayeharibu ni fulani, lakini anamfikiaje? Hafikiki. Nikimwendea varangati litatokea hapo. Maana wako watu akiimba kwenye kwaya mbabe, hata kiimba lifurati mwache tu mpaka wimbo uishi. Ukimwambia wewe sauti iko juu, mimi iko juu. Kwa hiyo wengine wote wanaimba vizuri kuliko mimi. Tayari ameanza kupaniki, tayari ameanza kuleta fujo. Kuna watu hawafikiki. Kwa mwalimu ili arekebishe, sasa sauti ya pili hapa hapa. Mwisho hata walikuwa wanaimba vizuri wanavurugika sasa. Fikika. Wafanye wenzako wawe comfortable hapo kwenye familia. Usifanye watu wanaadhibiwa familia nzima kwa kosa lako. Ndio. Kwa nini usiwe mtu anayefikika? Kwa sababu adhabu zingine za familia, mtu mmoja anafanya familia nzima ionekane haifai kwa sababu ya mtu huyu. Ndio maana wasomaji wa Biblia wanakumbuka wakati ule familia wana wa Zera walipofanya kosa, aliyefanya alikuwa mtu mmoja tu, Akani, lakini ile dhambi ikaadhibu familia nzima. Wakapigwa mawe, wakachoma moto, mbuzi, kondoo, mahema, ng'ombe, vyote vikachoma mawe. Ukisoma kitabu kile cha Yoshua 7 mstari ule wa 19 na kuendelea, unaona kabisa dhambi ya mtu mmoja ambaye alikuwa hafikiki. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayefikika, ambaye anajua kabisa mimi ni mwanadamu mwenye mapungufu. Ndio maana hatukimuonya anaonyeka, kwa sababu anajua yeye ana mapungufu. Wewe kwa nini ukionywa huonyeki? Kwa sababu kule ndani hakuna unyenyekevu. Kwa hiyo tunda la unyenyekevu limekufa. Kwa hiyo unaposema mchungaji, nifanyeje sasa ili mambo yakae sawa? Nasema jifungeni unyenyekevu. Mungu akujalie uwe na moyo wa unyenyekevu ili ufikike kirahisi. Amen. Lakini sifa ya pili ya mnyenyekevu, Kukosolewa, kuonywa, kama nilivyosema, kwa sababu anajua yeye ni mwanadamu mwenye mapungufu. Kwa hiyo hatukimuonya hapaniki, hatukimuonya hachukii, analiangalia kosa. Lakini leo kuna watu hatukimwambia hapo umekosea, vita imeumuka. Umewahi kuwaona watu hata mkimuita kwenye vikao anakuja na yeye amevaa mabomu, anasema eti wameniita kwenye kikao, tuonane huko huko, kama wao ni wasafi tuonane. Anakaa kwenye kikao cha baraza la wazee au cha ukoo au cha familia, amevaa mabomu, ni Al-Qaeda. Mnasema wazee, huyu ndugu alikosea 1 2 3, wazee tumeona tumuite. Unakuta naye ananyosha kidole. Mnafikiri labda anataka kutubu kabla ya makosa. Mnampa nafasi, mpe nafasi. Anasema ni kweli, inawezekana nilikosea, lakini kinachonishangaza, anataka kujilipua sasa. Anasema kinachonishangaza kwenye kikao hiki, umekuja na wewe. Wewe si unatembea na mke wa mtu wewe? Wewe unatembea na mke wa fulani. Anamtaja mjumbe kwenye hicho kikao. Tayari mumeacha mambo ya fedha alizokula, mumehamia kwa huyo anayekula mke wa mtu. Kikao kimeharibika tayari, hapo hakuna kikao tena, maana wanaisimama juu wanataka kukunjana. Mimi ndio na ushahidi. Kikao kimevurugika, kajilipua. Mwisho mwenyekiti anasema nafikiri hili jambo tujadili wakati mwingine. Shetani ameingilia kati. Jamaa amejilipua kwa sababu gani? Hayuko tayari kuona anaonekana amekosea. Unyenyekevu zero. Kwa hiyo watu wengi wamekosa moyo wa unyenyekevu, ndio maana hawako tayari kukosolewa, hawako tayari kuwaonya. Ndio maana mke wako anakuangalia tu, unakosea, anashindwa pa kuanzia, kwa sababu kwanza ufikiki, pili hauko tayari kuonyeka, hauko tayari. Nani ambaye duniani ambaye hakosei mpaka unaona wakikwambia umekosea utakuwa ndio umedhalilika sana? Nani ambaye hana mapungufu dunia hii? Nyosha mkono kama huna mapungufu. Ni katoto hako tu, kwa sababu hata Mungu alisema uto ni malaika. Amen, haleluya. Lakini watu wazima wote unayo. Ukisema sina, basi wewe ndio una mapungufu sana ya kutokuona na mapungufu yako. Kila mmoja nayo. Sasa wewe unaona shida ya nini wakisema hapo umekosea? Kwa sababu mtaalamu mmoja mwana sayansi, sio lazima ukubaliane naye, unaweza usikubaliane naye, kwa sababu siku zote tafiti zinapingwa na tafiti, si ndio? Ili upinge utafiti inabidi wewe ukatafiti. Sasa yeye alifanya utafiti, kwa sababu usipofanya utafiti huruhusi kupinga. Mimi nakumbuka waziri mmoja aliwahi kutamka akasema ziwa Victoria lina samaki, akataja idadi, vifaranga vya samaki akataja. Mimi akili yangu ikawa inagoma. Anasema tuna ng'ombe kadhaa, anataja na mkoa wetu Mbeya, ng'ombe kadhaa, mbuzi kadhaa, kuku kadhaa. Sasa mimi najiuliza, kuku wangu nimewafungia ndani, huyu aliyekuja kuhesabu kuku zangu alipita wapi? Lakini ili upinge inabidi wewe sasa ukafanye utafiti, uanze kuhesabu kuku nyumba kwa nyumba mpaka Tanzania yote, ndio umkamate uongo. Wale samaki wa ziwa Victoria, ili useme kasema uongo, uzame, uanze kuhesabu samaki mmoja, wawili, watatu, upate idadi, uhamie kwenye vifaranga vya samaki moja, mbili. Ukihesabu vyote ukapata, ndio useme wewe ulisema uongo. Vinginevyo kubaliana na idadi, maana utafiti unapingwa nani? Sasa huyu mwingine akasema, akaja na utafiti akasema kila binadamu ana kichaa chake. Sasa ili upinge utufanyie utafiti wote. Akasema kila binadamu ana nini? Ana kichaa chake. Kwa mujibu Wa huyo dokta ambaye pia alikuwa profesa, kwa mujibu wa huyo dokta, hata huyo jirani yako uliyekaa naye hapa sio mzima. Yaani unamwona hapo ametulia, eh? Kwa mujibu wa yule dokta kimetulia. Ndio maana kavaa vizuri, amekaa kwenye mkutano, anasema amen, kimetulia. Kikiamuka utamsahau kama ndio uliyemuona kwenye mkutano. Paka unasema ndio yule alikuwa anaabudu, le vimepotea, kilitulia. Na yule dokta anasema kila kichaa kina remote yake. Kila kichaa. Anasema wengine remote zao akiwa na njaa. Akiwa na njaa usimsemeshe. Mpe chakula kitulie. Yaani akiwa na njaa akili yake haina akili. Ndio maana kuna wamama mume akitoka safari, baada ya kusonga ugali unakazana na maswali. Ulionana na wifi? Akakakakake, anakujibu tofauti, unasema karudi na shetani. Kichaa cha njaa. Wewe songa ugali mumeo, kichaa kitulie. Kama mumeo akiwa na njaa kichaa kinapanda, shughulika na tiba ambayo ni chakula. Amen. Nakumbuka siku moja nimetoka shuleni. Unajua watoto, nasemaga siku zote, watoto wanaamini masomo ni ya baba na mama, mimi nawasomea kwa niaba. Yaani wao hawana nafasi ya kwenda shuleni, kwa naenda mimi kwa niaba yao. Ndio maana unapomwambia nenda shule, yani anaona unamsumbua, anaenda kukusomea. Ndio maana akipata 100 anakuletea 100 yako, akikosa anasema utachukia, sijakupatia 100 yako. Kwa hiyo kwenda shule unamwamsha anaumia, leo siendi, unaenda yani shule yao hii sio ya kwake. Sasa mimi nimetoka shule, nafika nyumbani, nimetoka kuwasomea, nilitarajia nikute chakula kwenye hotpot, nikakuta mama anaweka moto hapo na ndizi za kuchoma choma ndizi. Nikasema mimi niliyetoka shule kuwasomea, halafu niende ni kichaa kikapanda. Nikachukua plastiki la maji nikamwagia kwenye moto, nikasema hachomi mtu hapa. Mama huko aliko saa hizi ni marehemu, akasema nakushukuru sana mwanangu, umeokoa kuni. Ndo nikagundua kumbe sijafanya lolote. Kumbe ningejua ningekusanya mikuni yote iteketee, alafu sichomi chochote. Lakini sasa nimesha nani, nikaondoka hapo kwa hasira. Mnafahamu magimbi? Nikaenda kuchimba magimbi, sasa nimejipa kazi kuchimba magimbi, kuokota kuni, kwenda kutafuta moto, nikakoke paka yameiva saa 2 usiku. Ndio nikala, narudi nyumbani, hasira zimeshuka, kichaa kimepoa. Wananiambia karibu chakula, nikasema sili, kumbe nimekandamiza magimbi ya kuchoma. Kwa hiyo saa nyingine kichaa cha njaa ni kibaya. Yule profesa anasema kichaa cha wengine remote yao, kopa pesa, chelewesha kulipa, ndipo utakapojua uliazima kwa kichaa. Anakudai mbele ya watu, hela zangu. We subiri, hey, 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 sitaki utani hapa. Hela. We hali corona, corona mimi ndo nilileta hapa. Corona mimi ndo nilitoka nayo China. Hela. Kichaa kimeamuka, mlipe hela yake kitulie. Alisema vichaa vingine ndo wale niliosema kichaa chake hakitaki kukosolewa mbele ya watu. Ukimkosoa moto na wake. Ndio maana nimewaambia walimu, kabla hujamrekebisha sauti mwimbaji wako, angalia kichaa chake kinapandia wapi. Kama hakitaki kukosolewa, mrekebishe kwa tekniki. Usiseme wewe sauti iko juu. Anza kwa kumsifia. Sema wewe una vocal, una voice, una sauti kali, una unique Sauti yako ni ya tofauti. Yaani Mungu amekupa sauti inapanda sana, ila kwenye wimbo huu shusha kidogo, hapo utampata. Lakini ukimwambia tu wewe unaimba sauti iko juu, shusha, mimi kinaanza kupanda pole pole, mimi. Kwa hiyo wengine wote wanaimba kasoro mimi. Unashangaa amezira, ameenda kukaa, anahema kwenye kiti. Wewe njoo kuimba, endelea kuimba ambao ziko sawa, endelea kuimba ambao ziko sawa. Umeamsha kichaa chake. Amen. Mwingine kichaa chake mdharau, ndio utajua jamaa sio mzima. Ndio maana unapoishi na wenzako kwenye kanisa, kwenye familia, kwenye kwaya, be selective wa maneno. Wako watu hawataki dharau. Hata kikosea msifie kidogo, useme pointi yako ni amani, ila unaonaje tufanye 1 2 3. Usiseme watu wengine mnaongea pumba kabisa. Yaani hataki dharau. Baba mmoja alishuka kwenye daladala, kondakta anachukua pesa. Si mnajua wale wanatumiaga michele michele, cheche hapo hapo, akampiga cheche, akasema nini? Nauli. Akasema umeshindwa kusema baba naomba nauli, unanipiga cheche mimi? Ina maana kwenu hauna wazee? Akasema mzee si imezoeleka. Akarudia tena, akasema unarudia tena? Akamwambia dereva simamisha gari. Sisi tulifika na Tania, akasema simamisha gari. Wakasimamisha gari. Akasema siwezi kupanda gari, watu wana madharau namna hii, cheche. Akashuka narusha mikono, cheche, ikaamusha kichaa. Kwa kuna watu hawataki dharau. Unapoishi na wenzako kwenye familia, huwezi kujua kichaa chake kinapandia wapi. Amen. Ndio maana nilikwambia kuna mama, yeye ni mtu kichaa chake kinataka sifa. Unamwambia mama leo chumvi imezidi. Imezidi. Imezidi leo. Okay. Sawa. Unashangaa jioni hakuna moto kuwashwa, hakuna kinachoendelea. Unamuuliza mama leo hatuli? Sasa mimi na mkono wenye chumvi. Kwa hiyo wapikaga ambao hawana chumvi. Uliamsha kichaa chake, tafuta namna ya kukishusha. Yaani nashangaa kamenuna kwenye sofa. We mama, pika mkono wangu na chumvi. Mkono wangu na chumvi. Uliamsha kichaa. Wengine ukikosoa tu ufuaji wa nguo amezila kufua. Wengine si ukimharakisha, jana nimesema, wengine hata kwenye gari amezila kupanda gari, amezila kufanya hiki. Yaani kuna watu wana vichaa vyao. Amen. Muulize jirani yako, mwenzangu kichaa chako kinapandia wapi? Ili tuwe makini na wewe tunapoishi na wewe. Kichaa chako kimekaeje? Nafikiri sasa ndio umeanza kuona sasa kitu gani kinawasumbua kwenye familia zenu mpaka hamuelewani. Siku zote nasema ukiona familia wamekaa miaka na miaka pamoja, ujue kwenye hiyo familia yupo mmoja mwenye akili ambaye hapandishi kichaa chake mara kwa mara. Mlio kwenye familia, punga mkono. Unafikiri ni nani aliyeifikisha ndoa yenu hapo mulipo, kati ya wewe na mwenzako? Nani ambaye ana akili? Yaani ukiona watu wanapeana talaka, walikutana saa 10 kasoro kwa saa 10 kasoro. Hakuwepo mwenye akili kumwongoza mwenzake. Ukiona bado mnaishi na mumeo na mkeo, mmoja wapo hapo ana akili. Sasa kati yenu nani mwenye akili? Unasema mchungaji, tutajueje? Yule anayekuwa wa kwanza kuomba msamaha mkivurugana, anasema nafikiri mwenzangu hapo mimi nimekosea. Huyo ndiye anayeongoza hiyo familia, ndio mwenye akili. Wewe unayeomba msamaha, wewe ndio saa 10 kasoro. Manake akili hazitoshi, hauko tayari kushuka.
Kwa kishuku unasema niko na kushangaa. Makosa ya wazi ulikuwa tunachelewa kutubu. Wewe saa 10 kasoro, huyo amekuwahi, ndio mwenye akili. Kwa hiyo ukiona yule ambaye anamuomba msamaha mwenzake mara kwa mara kwenye familia, kama ni watoto wanaomba msamaha mara kwa mara, ujue tutoto tuna akili kukuongoza saa 10 kasoro. Amen. Kwa hiyo kila mwanadamu, yule mtu anasema ana kichaa chake. Sasa mwenzako akiamsha kichaa, wewe tumia akili kukishusha. Usiamshe na wewe cha kwako. Sasa mwisho mnakuwa vichaa wawili wanaopambana. Huyu anasema usinipande kichwani. Na usinipande kichwani. Usinifanye mimi mjinga. Mimi sio mjinga kabisa. Wewe mwenzako kichaa kikipanda, wewe kishushe. Ndio maana kuna matusi mengine akikutukana wewe chukulia simple, kwa sababu wewe akili ziko sawa. Wewe mtu anakutukana ng'ombe we, alafu na wewe unachukia. Mwambie mume wangu au mke wangu, hiyo ni tusi la familia. Siwezi kuchukia kwa sababu kiniita ng'ombe ili sio la kwangu peke yangu, ni tusi la nini? La familia. Maana Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kwa hiyo kama mimi ni ng'ombe jike, automatically wewe utakuwa ng'ombe gani? Kwa hiyo mwambie tu mume wangu, weka kibao njia panda. Mkitaka kujua ng'ombe wenye miguu miwili wanaoishi pamoja, tuko hapa. Hilo ni tusi la familia. Sasa wewe unachukia la kwako peke yako. Mimi mume wangu ananiita ng'ombe. Si yeye dume akatafuta ng'ombe jike. Sasa shida iko wapi? Mtoto baba na mama wakikutukana ng'ombe, waambie hamjui Kiswahili. Mimi ni kandama ambako kamezaliwa na nani? Na ng'ombe. Sasa wewe unachukiaje? Hasira wakati mwingine zikipanda zinageuka kinakuwa kichaa, wenda wazimu. Ndio maana Biblia inasema hasira ikikaa muda mrefu haitendi haki ya Mungu. Amen. Sasa unachukua na mtoto wako ng'ombe kabisa. Mtoto hawezi kuwa ng'ombe, basi katakuwa kandama. Na saa nyingine unamtukana mtoto ameferi form 4. Wewe uliferi la 7. Hivi kama wa form 4 ng'ombe na huyu wa la 7 ndio tumuite nani? Mtoto akiferi usimtukane. Mtie moyo. Ile mitihani ya kutunga shangazi yake, kwamba alimwambia shangazi tunatunga hapa, soma hapa. Alichosoma sicho walichotoa. Sasa kosa lake liko wapi? Na wakati mwingine hata wanaotunga mitihani wenyewe saa nyingine wanatumia mpaka dictionary. Tukisema tufanye nao mitihani, wengine watafeli. Kama unasema anasema uongo, kwa nini wanaposaisha mitihani wanatumia marking paper kama wao wanaelewa? Kwa nini wawe na kitabu cha majibu kama wao wanajua? Mitihani ni mtihani. Ndio, mitihani ni mtihani. Mitihani wangesema kila mtoto andika alichojifunza akiwa shuleni, hakuna mtu angefeli. Kwa sababu hakuna mwanafunzi anayetoka kapa. Alichoshika sicho ambacho umetunga. Alafu unamuonea mtoto, ulitaka ashike yote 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 ya wapi? Ana memory card ya aina gani? Mitihani ni penalty. Wakipigia huku ukirukia kule ndio walikopigia kipa bora. Ukirukia kule wamepigia kule, na wewe unaungana na mpigaji kushangilia. Ndio maana unashangaa kuna mitihani wanaferi wenye akili za kawaida, nani za akili kubwa, wanafaulu wenye akili za kawaida. Ndio nasikia mtoto anasema mimi nataka kunywa vidonge nife. Kwani aliyekuwa anamsaidia hesabu kafaulu, mwalimu wa hesabu amefeli.
Tena kama hii ya mitihani ya darasa la 7, ndio usimhukumu mtoto kabisa. Wanaofaulu wengi hawana akili, maana ile ni ya kubeti. Sasa kuna watu ni mabingwa wa kubeti, hasomi hata swali, anasema tu hapa B, hapa C, hapa CD, linapatia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ametumia dakika 15 anaenda kukusanya. Wale wanaotumia akili wanasema mrefu, mlima mrefu, Kilimanjaro, Meru. Meru hapana, Kilimanjaro. Dakika zinaenda, anakuja kujibu Kilimanjaro. Chai inalimwa wapi? Mufindi, Kilimanjaro, Mbeya, Rungwe. Anafikiria, muda unaenda. Yule wa kubeti alishabeti zamani. Huyo anayefikiria muda umeisha, msimamizi anasema to. Maswali hajamaliza. Wa kubeti yuko nje. Na unakuta kweli amepatia, amepatia, amepatia vipaji. Liboro. Anafika kule wanamuuliza how are you? Anasema wa juu sijawaona. Wanasema huyu ndio kweli, huyu ndio alifaulu kweli, vipaji kweli. Wamemletaje hapo Liboro hapa? Kumbe alibeti. Ndio maana mtoto wako akifeli, mtie moyo, mwambie mwanangu, kufeli mtihani wa kwanza sio mwisho wa elimu. Na kurudisha sekondari nyingine, na kurudisha urudie mtihani. Rudia, ukirudia mara tatu bado unafeli, utagundua kweli memory card yako ndogo. Na kupeleka ufundi ukakomae huko. Usimkatishe mtoto, ukifeli usirudi nyumbani ili asije kukaa na feli ya mwenzake. Maana na wewe ulifeli na upo nyumbani, mbona hujakimbia? Na wengine ulifaulu lakini unajua mbinu ulizotumia. Uliingia na vibuti, uliingia sijui na nini. Hata kama ulikuwa na akili wewe, vibuti vya nini? Mnyenyekevu. Na nyie nimewaona ni wanyenyekevu. Giza limeingia, mmetulia. Haya, simama. Wanyenyekevu wenzangu, simama.